Habari yako Chunda?
Salama. Kwani wewe mimi umenijuaje? Mbona mimi sikufahamu?
Sie kila nakujua na wewe umjue. Mimi sijakuja kwa ajili yako, ila mimi nimekuja kwa ajili ya rafiki yako. Nenda umwambie hicho kitu anachokifanya aache mara moja, na pia kamwambie wizi sio mzuri. Kuna watu wa kuibiwa, alafu kuna watu sio wa kuibiwa, na mimi mmojawapo, sio mtu wa kuibiwa ibiwa kirahisi kama anavyodhani yeye.
Samahani, kwani wewe umeibiwa nini? Kitu ambacho wewe kimekuuma sana, wewe umeibiwa nini?
Nisikilize na tena unisikilize kwa umakini. Wewe upaswi kujua, ila nenda kamwambie, la sivyo nitamuua.
Baba, hapo sasa pakuuana hapo kidogo pagumu. Kwa nini sikae mkayamaliza kiume? Kwa sababu haya mambo ya kuuana huko ninafika mbali. Kaa naye mmalizane tu.
Wewe, mimi sijakuja kwa ajili ya kuchekesha. Nenda kamwambie aache mali yangu, la sivyo nitamuua.
Baba, wewe Nyundo, wewe mbona Nyundo unataka kesi eh? Wewe kila kitu, wewe kila siku, wewe tu, wewe tu. Ona sasa mpaka umeenda kuibia mashehe wa watu, maustazi eh? Ndevu kama zile zimechachamaa, huu anataka vitu vyake. Kwani umeiba nini eh? Nyundo mbaya hii, mbaya wewe Nyundo wewe. Hey. Sijui ameibiwa nini, sijui baba yule.
Ndugu yangu, mbona una haraka hivi?
Nyundo, kwani wewe tabia hizi wewe mbona uachi eh? Ushaanza kuiba tena jamani.
Eh bwana, wewe mbona masiara bwana? Haya, mimi na wizi wapi na wapi? Ni nani huyu ambaye mimi nimemuibia? Mbona unataka kunisingizia ndugu yangu eh?
Yaani mimi ninakotoka huko kuna mtu nimekutana naye. Mimi sijui, lakini yeye amenitajia tu. Nani wewe eh? Nani Chunda? Mbona wewe mimi sikufahamu? Akaniambia wewe rafiki yako mimi ameniiba, kuna kitu amechukua. Nyundo bwana, rudisha vitu vya watu bwana.
Acha masiara bwana. Yaani mimi ninachokwambia nina uhakika nacho. Mimi sijawahi kumuibia mtu. Eh? Ndugu yangu, wewe mwenyewe unanijua. Haya, mimi lini nimewahi kuiba? Wewe mimi nishawahi kuibia?
Labda nikuulize swali moja tu Nyundo, eh? Yule mzee yule alivyokuwa na umri wake ndevu nyanyamwa, wewe ndio kukusingizia wewe umemwibia kitu. Yule itakuwa kweli wewe kuna kitu umechukulia, lakini wewe unaficha Nyundo.
Ah, mimi sijaiba bwana. Haki ya Mungu nakwambia mimi sijaiba. Yaani mimi huyo mtu itakuwa labda anataka umaarufu kupitia jina langu. Lakini mimi binafsi sijaiba. Achana nayo bwana. Kwani ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nimetoka huko ninakuja kwako wewe. Sijui umenielewa? Kuja kufikisha hizi habari kwa sababu hizi habari nzito, unaelewa? Wewe habari ya kuiba hii, mimi nakuomba kitu kimoja. Tusiende mbali. Wewe kama kuna kitu umechukua, yule mbaba yule mrejeshee, kwa sababu nilivyomuona tu atakuua, utauawa.
Wewe huyu ameongea tu. Wewe unafikiri mtu kama kuku bwana, mtu sio mbuzi bwana. Hawezi kufanya chochote. Mimi sijamuibia kitu chochote. Yaani hataki kunisingizia hapa mimi na wizi wapi na wapi. Sijamuibia mtu yoyote. Twende babani pale tukaangalie chakula, maisha mengine yaendelee.
Lakini jambo ninakwambia mimi la umuhimu hivyo hivyo, kwa sababu wewe
Sijamuibia mtu bwana, twende.
Hawa endelee kukataa, lakini mimi nimepewa ujumbe na ujumbe hauawi.
Hicho ndio
Umefuata nini hapa?
Nimekufuata wewe mpenzi wangu, nahitaji tuondoke wote.
Mimi sio mpenzi wako. Nilikuwa mpenzi wako kipindi hiko cha zamani na sio sasa hivi.
Unasemaje? Ha. Kwa hiyo unaleta jeuri kwa ajili ya yule binadamu. Sasa nisikilize kwa umakini, chagua moja katika haya mawili, uondoke na mimi au la sivyo nimuue yule binadamu.
Siwezi kuchagua chochote kile. Kumuua yule huwezi, na kuondoka na mimi pia huwezi.
Oh, unajifanya jeuri sana sasa hivi. Sasa nitamuua, na tena na kuahidi, naongea nikimaanisha.
Na kuahidi kama mimi nipo, basi huwezi kufanyia kitu chochote kile. Kama mimi nipo, nitamlinda vyovyote vile.
Aha, unajifanya jeuri sana kwa ajili ya binadamu. Nitahakikisha nitafanya chochote, lazima niue.
Mbona barabarani tena tunatishana jamani?
Unaniogopa bado? Kwa hiyo hujanizoea tu.
Swala la kuzoea ni sawa, lakini tunakutanaga nyumbani. Mbona leo barabarani ghafla? Kuna tatizo?
Nimekuja hapa kwa sababu kuna dharura. Kuna ugeni umeingia hapa kijijini. Kwa hiyo naomba uwe makini sana.
Sijakuelewa. Mtu ananifuatilia mimi, nimemkosea kitu gani? Au anahitaji nini kutoka kwangu?
Alichokuambia rafiki yako yupo sahihi kabisa. Kwa hiyo naomba uwe makini sana.
Kwa hiyo na wewe unakubaliana na rafiki yangu kuwa mimi nimeiba? Eh? Nimemwibia nani? Hebu angalia sura yangu kweli inaendana na wizi. Ah, mama yangu usinisingizie bwana. Huyo jamaa huyo atakuwa na matatizo, ananisingizia tu.
Hapana, lakini huyo mtu anakuhisi wewe ni mwizi. Najua kama wewe sio mwizi, lakini yeye mafikirio yake anajua kabisa wewe ni mwizi. Kwa hiyo naomba ukuwa makini.
Sasa wewe mimi unanisaidiaje? Wewe si ulisema utanisaidia? Nisaidie basi. Maana mimi ni ukweli kabisa nakwambia, haki ya Mungu tena mimi sijamuibia mtu yoyote. Nisaidie basi.
Sawa, mimi nitakulinda, lakini na wewe kuwa makini katika sehemu zote unazotembea. Kuwa makini na mgeni yoyote anaoingia hapa kijijini. Kuwa makini.
Mbona sielewi? Mbona mimi wananisingizia jamani? Ah, rafiki yangu ananiambia nimeiba. Eh, hadi huyu hapa jamani mpenzi wangu ananiambia mimi nimeiba. Nimemwibia nani mimi? Huyo baba jamani, au amenifananisha? Au kuna pacha wangu? Eh? Nimeiba nini? Wapi? Saa ngapi? Eh? Bwana mimi wasinitishe. Kama vipi mimi naenda kusema hata kwa mwenyekiti. Maana ama kule unakwenda jela sio wote wenye hatia. Bwana mimi sijaiba. Na kadhani hapo hapo sijaiba. Wizi na mimi wapi na wapi?
Nyundo, nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana, leo umekuja kwenye mikono yangu.
Poa blaza, mbona mimi sikuelewi mwanangu? Mimi sikufahamu afu unanifahamu. Alafu mbona bila salamu yani, eh? Shida nini yani?
Nyundo, naomba nikwambie kitu kimoja, acha wizi. Wizi ni mbaya sana.
Sijakuelewa. Yaani wizi mimi nimekuibia, yaani wizi, yaani unanipa ushauri kwamba nisiwe mwizi. Yaani wizi vipi yani? Sijakuelewa elewa hapo.
Nyundo, ina maana hujapata taarifa zangu kwa rafiki yako?
Ah. Kwa hiyo na maana kumbe wewe mwamba wewe.
Ndio unanitangaza tangazia vibaya mtaani yani. Kwamba mimi nimekuibia, eh? Kwa kila mtu unatangaza tangaza kwamba mimi nimekuibia, si ndio? Sikia babu, mimi siogopi. Si umeelewa hapo? Na kwanza mimi sio mwizi. Alafu mimi Donton kitambo hapa kijijini wananielewa vizuri tu. Sina tabia ya wizi wizi. Ah, wewe mimi nikuibia nini?
Nyundo, inaonekana unaongea sana.
Hii kuongea, mimi sio kuongea babu. Mimi hadi vitendo naviweza. Yaani ukitaka tukiwashe ile oi oi oi, ah, mimi nakiwasha fresh tu yani. Wewe unasemaje sasa? Eh? Au nikupige?
Hey!
Mabata madogo.
Ah, piga Nyundo, unajifanya unajua kupigana.
Hamna.
Haya, nipige.
Hamna kaka. Mimi mwana mwenzako mimi nafikiri basi nipo huko. Mimi nilikuwa naimba tu mabata madogo dogo. Yanalia kwako.
Hivi wewe unanichukuliaje mimi?
Ah, kaka tusifikie huko bwana. Maneno tu vijana. Hivi unavyoangalia mwili ukweli unaweza kupigana au kaka? Eh? Kaka, niambie basi nimekuibia nini ili nikurudishie kaka? Mimi sitaki ugomvi. Kwanza mama kanikataza, afu mimi mwenzako yatima mimi. Nione huruma, sina baba wala mama.
Sasa unisikilize na tena unisikilize kwa umakini.
Nasikia kaka, mheshimiwa, kaka mkubwa. Mimi sio mbishi hivyo.
Yule mwanamke uliokuwa naye naomba achane naye mara moja, la sivyo nitakufanya kitu kibaya ambacho hutaweza kuamini katika maisha yako.
Kwanza yule pale yule kweli mwanamke wako anayayuka na wewe unayayuka. Mimi mwenzako kuyayuka hata siwezi kaka, tusifikie huko kaka. Mheshimiwa. Sifikie huko bwana, kaka mkubwa bwana.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nilikuja vibaya sana. Kama ungekaidi ningekufanya kitu kibaya, lakini madamu umekubali, mimi nimekusamehe.
Mimi shalijua. Eh? Na kwa nini uje kwa mabaya na mtu kama mimi ambaye mpenda haki, eh? Ambaye sipendi ugomvi. Kaka bwana. Mheshimiwa.
Kwa sababu umekubali, haina shida. Ile ndio onyo.
Ili onyo kweli mama yangu wewe.
Naona unaanza kuniingilia kwenye mipaka yangu. Nani aliyokutuma umfuate yule mwanaume na kuanza kumwambia upumbavu wako?
Mimi sijaenda kumwambia upumbavu, nimeenda kumwambia hali halisi.
Nani mpenzi wako wewe? Mimi na wewe tumeshaachana miaka hiyo. Kwa nini unapenda kunifuatilia lakini?
Unajidanganya. Mimi na wewe hatujawahi kuachana hata siku moja, ila tuligombana tu.
Unajidanganya sana. Mimi sio mpenzi wako na siwezi kuwa wako tena. Naomba uelewe, yule ndo mwanaume wangu mimi, sio wewe.
Oh, kumbe sasa unisikilize, nitakuja kumfanya kitu kibaya au utaweza kuamini katika maisha yako.
Unajidanganya. Kama mimi nipo hai, huwezi kumfanyia kitu chochote kile kibaya nikiwa naangalia.
Unajidanganya na tena unajidanganya. Sasa nakwambia ukweli, lazima ni
Usinitishe na maneno yako, mimi siyaogopi. Nimeshakwambia sikupendi, na yule ndo mwanaume wangu. Kuwa mwelewa basi.
Usitaki kujua upande wangu wa pili, au usitaki kujua nguvu zangu zikoje. Sihitaji kuchezea nguvu zangu kwa ajili ya wewe. Nadhani umenielewa.
Acha tuone kati yangu mimi na wewe nani atakayeshinda.
Oh, ushakuwa jeuri, nitakuonesha. Huyu anajivunia nini? Na kwa nini anajiamini sana? Kipi kinampa ujasiri? Sasa mimi sitoweza kukubali mtoto mdogo tu anishinde mimi. Hapana, lazima nifanye kitu.
Wewe Nyundo, tatizo lako wewe mbishi. Mimi wewe nilikuambia mwanzo mwisho, wewe kuna kitu umefanya, unaona sasa.
Ah, ndugu yangu, yani kaja mtu unaambiwa ana midevu, unaambiwa kama Osama, alafu ule pale unaonekana sio Alshababi wala anajitoa mwanga, habibi habibi, anajitoa wewe, anaweza anajitoa mwanga.
Kumbe wewe umewaona jinsi alivyo mwenyewe, midevu ile alivyonitokea alivyoyayuka, nikasema bora nitokee mwenyewe. Sasa nikutokea sasa, umejionea mwenyewe kwa macho yako.
Ndugu yangu, wewe mwenzako nimechanganyikiwa. Alafu ananiambia oh, achana naye huyu kitu je, kumbe ni mbuyu ya nini? Eti yule mwanamke. Ha? Eti anambia oh, achana naye. Mimi niachana na mwanamke mzuri kama yule? Ah, wewe bwana, mimi siwezi bwana.
Nyundo, inawezekana, eh? Yaani inawezekana kabisa kwa sababu yule mwanamke anayayuka na yule mwanaume anayayuka. Ina maana wale wanayayukiana. Unaona kazi hiyo? Ah.
Wewe unaweza?
Yaani wewe kabisa wewe unaona kabisa nani mwanamke wako mtu ajimchekelea rahisi tu. Vitu vingine wanakupima upendo. Wewe unaweza kushangaa yule ndo kajibadilisha kama mwenye midevu, kana kuja pale anaifanya nini, ananitisha tisha.
Mimi cha kukushauri Nyundo, nakupenda rafiki yangu. Naomba uachane na yule mwanamke, mwache tu aende zake, mwache anchukue.
Ah, mimi wala mimi sikubali. Yaani liwalo na liwe kumwacha kirahisi rahisi. Kirahisi rahisi hivi namwacha mwanamke anaondoka yule. Kaisibia Diamond wale twaruka. Namuona sasa yeye anaenda. Aha, kaka.
Nyundo, Nyundo, mbaya hiyo. Usiwe mbishi kama Mbena na mwenzake Juma Mwaya. Sio, umenielewa? Cha kufanya wewe, fuata ushauri wangu mimi ambao nimekuambia hapa. Achana na yule mwanamke yule, atakuponza. Ina maana wewe utakubali ufe, yaani udedi.
Afu huwezi amini. Uje kanambiaje? Kanambia, oh, ukinani, I will kill you. Yaani kama vile Van Damme na Boyange wamesema vile kill you, katoa mijicho akasema hey, leo nimeakanyaga. Wewe nilikuwa mdogo kama Belitoni. Yaani mambo mbwembwe zote ziliisha. Nikawa mdogo mbona hapa stoboi. Akaniambia leo nimekupa onyo. Akapotea. Kaka. Ah, wewe unaona hivi hivi tu.
Na yaani sipati picha leo ukakimbia huko ilikuwaje?
Ah, tena amenikuta ndugu yangu. Ile swala kuachana na yule mwanamke. Ah, niache nifikirie.
Ushauri wangu mmoja tu, muache aende zake ili wewe uepukane nayo matatizo. Nyundo, usiwe mbishi, litakukuta jambo. Wazungu wanasema deading now, deading now. Ndo hivyo hivyo.
Eh, hiyo picha ya kizungu hiyo. Uko sawa.
Haya, utakuwa mbwiru mwenyewe, usinihusishe mimi. Nimekufikishia na mwenyewe uzuri wake amekuja kwako wewe, amekufikishia mimi, usinihusishe. Ukifa utajua mwenyewe, tutazika, tutakula nyama hizo nini, utajua mwenyewe. Yaani Salima, mimi leo nakwambia tu kweli. Mimi leo nimekuja kwa mara nyingine tena. Yaani mimi umezoea tu hivi hivi, lakini mimi leo nimekuja kwa jambo lingine kabisa. Na kuomba, niko chini ya miguu yako. Nenda kwa Nyundo. Nyundo sasa, Nyundo amekuwa Nyundo, amebadilika. Nyundo sasa ukienda pale sasa hivi mapenzi kama zamani, mnakwenda pale, mna peti peti pale. Nyundo sasa hivi hawezi wewe kukukataa.
Yaani mimi leo tena niende kwa Nyundo? Eh? Wewe umesahau kama mwanzo alinifukuza yule kwao. Tena leo mimi niende nikafanya nini sasa?
Yale mambo yalikuwa ya mpito, yaani mambo ya enzi na enzi. Sasa hivi Nyundo hawezi wewe akakufukuza. Mimi nakwambia ukweli bwana, eh? Mtume nielewa.
Wewe yule hata niende kwao hawezi kuongea chochote. Kama mwanzo alishindwa kuongea ukweli, sasa hivi mimi ataniambia nini? Yule ni zezeta tu, hawezi kuongea chochote. Mimi naenda kufanya nini?
Mimi rafiki yake Nyundo, tufe tuzikane, tuzikwe wote. Mimi Nyundo najua A to Z mpaka nne. Yaani Nyundo muda, usimwambie mtu. Nyundo muda huo alikuwa anavuta bangi, na ndio maana kila ukienda, kila ukienda, kila ukienda alikuwa mara kufukuze, mara chapati na maharage mara. Lakini sasa hivi Nyundo amebadilika. Sasa hivi Nyundo amekuwa mtu kidogo, yani unaona kwamba yuko single ana enjoy. Ina maana sasa hivi wewe ukipata muda ukienda pale, nafasi unapata. Yaani jimbo liko wazi, lugha rahisi.
Unajua mjasiri aache asiri yake. Kama mwanzo alikuwa anavuta bangi, sasa hivi ataacha? Hawezi kuacha, lazima aendeleze kuvuta bangi. Kwa hiyo yule hawezi kuniambia chochote kile, ataniambia tu utumbo wake kama mwanzo.
Mimi nilikaa naye kwa mara nyingine Nyundo, nikamwambia Nyundo, bangi mpa hiyo hiyo, sio na wasiwasi. Nyundo sasa hivi amekuwa new people. Wazungu wanasema kidogo waonyesha tulikimbia kimbia yani mashuleni, lakini new people, yani mtu mpya. Unaona, wewe cha kufanya jiamini, nenda tena. Salima, wewe umepata mtu sasa hivi Nyundo amebadilika. Hiyo hiyo, sio na wasiwasi. Nyundo sasa hivi amekuwa new people. Wazungu wanasema kidogo waonyesha tulikimbia kimbia yani mashuleni, lakini new people, yani mtu mpya. Unaona, wewe cha kufanya jiamini, nenda tena. Salima, wewe umepata mtu sasa hivi Nyundo amebadilika. Hiyo hiyo, sio na wasiwasi. Nyundo sasa hivi amekuwa new people. Wazungu wanasema kidogo waonyesha tulikimbia kimbia yani mashuleni, lakini new people, yani mtu mpya. Unaona, wewe cha kufanya jiamini, nenda tena. Salima, wewe umepata mtu sasa hivi Nyundo amebadilika. Hiyo hiyo, sio na wasiwasi. Nyundo sasa hivi amekuwa new people. Wazungu wanasema kidogo waonyesha tulikimbia kimbia yani mashuleni, lakini new people, yani mtu mpya. Unaona, wewe cha kufanya jiamini, nenda tena. Salima, wewe umepata mtu sasa hivi Nyundo amebadilika. Hiyo hiyo, sio na wasiwasi. Nyundo sasa hivi amekuwa new people. Wazungu wanasema kidogo waonyesha Tulikimbia kimbia yani mashuleni, lakini new people, yani mtu mpya. Unaona? Wewe cha kufanya, jiamini, nenda tena. Salima, wewe umepata mtu. Sasa hivi Nyundo amebadilika. Hiyo sio na wasiwasi. Nyundo sasa hivi amekuwa new people. Wazungu wanasema kidogo onyesha tulikimbia kimbia yani mashuleni, lakini new people, yani mtu mpya. Unaona? Wewe cha kufanya, jiamini, nenda tena. Salima, wewe umepata mtu. Sasa hivi Nyundo amebadilika. Yaani wewe Nyundo, kaa kwa kutulia. Surprise inakuja. Tulia hivyo hivyo.
Wewe bwana, twende huku na surprise yako, lakini mpaka muda huu hiyo surprise siioni. Eh bwana, kama hiyo surprise hakuna, niambie niondoke zangu.
Usiwe na haraka kama mkojo wa asubuhi. Kaa kwa kutulia.
Sasa kama ipo lete basi.
Mtoto huyo anakuja.
Wewe nawe bwana, unaambia surprise, kumbe mtu wenyewe hapo unaona naye kila siku kisimani anapita na mdo wake anaenda narudi.
Nyundo, mbona wewe unataka kunidhalilisha? Tulia kwanza. Tulia, usitaki kunidhalilisha hapa sasa. Salima.
Ah, sasa jamani.
Safi.
Fresh.
Nyundo. Sikutegemea kama tutakuja kuonana tena.
Nyundo. Dakika mbili tatu hivi. Mimi niko hapo. Sikiliza hapo maneno. Kuna kitu hapa nataka kukuambia hapo.
Niambie sawa.
Nimefurahi sana kukutana na wewe leo. Yaani sikutegemea kabisa. Mwanzo nilipokuja kwako ukanifukuza, tumekutana njiani tena ukawa unaongea maneno ambayo hayaeleweki. Lakini nimekutana na rafiki yako Chunda akaniambia bado unanihitaji na mimi bado nakupenda wewe.
Salma, sijakusikia vizuri au mimi ni mgumu kuelewa?
Nilichokiongea hapa namaanisha mimi bado nakupenda na najua kabisa wewe unanipenda mimi, na ndio maana umemwagiza hata rafiki yako.
Kwa hiyo yeye ndo kakwambia kwamba mimi wewe nakupenda. Sikia bwana, mimi sijakaa naye kuongea naye kitu chochote kile, na wewe nilishakwambia mara mwisho ulipokuja nyumbani pale nikakwambia kabisa nina mwanamke wangu nampenda. Haya we mama, shida nini?
Kwani Chunda siku hizi ana mapungufu ya akili yule? Ni wewe Nyundo ndio umemwagiza Chunda, na Chunda anajielewa yule, ndio maana kaja kunifikishia mimi. Na mimi nilivyosikia hivi nilifurahi kwa sababu bado mimi nakuhitaji, nakupenda Nyundo.
Wewe mama, mbona king'anizi eh? Mimi hapa nina mwanamke wangu, kama kakwambia chochote ujue ule baba kakudanganya. Yule baba muongo. Yule baba unayemuona pale, yule muongo.
Kwa hiyo unataka kuniambia Chunda hujamwagiza chochote kile?
Sijaongea naye chochote, chochote sijaongea naye. Mimi na mwanamke wangu na siwezi kuwa na wewe. Nilikupenda zamani huko ukanikataa, ukajiona keki. Wenyewe wanasema ukajiona keki ukanikataa. Ukataka paka nikwambie. Eh? Umempata mwanaume anakuja unamchezea mdako, watu wakamdakia huko juu. Ba. Umerusha juu watu wamedaka. Wewe baki kono lako umeleka hivi unasubiria itue, watu wamedaka juu. Mama, mimi siwezi kuwa na wewe. Na sijaongea naye chochote yule baba. Kama anakutaka kuchukua wewe akufanye mke wa pili.
Sawa. Tufanye sawa hujamwagiza, lakini mimi bado nakupenda. Yaani nakupenda kweli. Na nashindwa kujizuia.
We Salma una nini? Salma una mwila eh? Hebu toka bwana. Mimi siwezi kuwa na wewe, toka, toka, sitaki kusikia chochote kile, chochote sitaki. Nina mwanamke wangu nampenda, ananipenda.
Lakini Nyundo, mimi moyo wangu bado unakuhitaji wewe na siwezi kuwa na mtu mwingine kwa sababu mimi bado nakupenda wewe. Lakini mimi bado nakupenda.
Bwana, ondoka bwana. Mimi nitakuvunjia heshima bwana. Ondoka bwana.
Sawa.
Wewe nime saa ngapi? Eh? Nina mtoto mimi tayari na mwanamke wangu nataka mniharibie.
Salima, kila kitu kimeisha eh?
Kila kitu kimeisha kuhusu nini? Ni ule ujinga. Alafu Chunda, iwe mwanzo na mwisho kunifuata na kuniambia ule ujinga wako. Umesikia? Si, nadhani umenielewa. Mimi sio kudhalilishwa kama unavyodhania wewe. Pumbavu wewe.
Ehe. Kimeendelea nini? Mbona mtu amekasirika?
Sasa wewe hivi kweli kabisa unaniambia surprise, kumbe umeenda kumwambia yule mwanamke kwamba mimi namtaka. Haya, nani kakutuma?
Wewe Nyundo wewe, mbona mimi unapenda sana kunidhalilisha wewe? Mimi nimekaa hapa ninakusaidia wewe mwenyewe, eh? Uondoke na yule jini, lakini wewe unaonekana wewe wala huna mpango. Kwani wewe kichwani humo kuna kitu au zipe zipe wewe?
We baba, hivi wewe leo hii wewe unaniambia mimi nirudi kwa Salima. Wewe hujui kama mimi nina mwanamke?
Aha, kumbe wewe unataka ufe, eh? Kwa sababu yule mwanamume amekuja wa ndevu yule, unajua mwenyewe akifika makofi makofi, yule anataka mkewe anchukue. Sasa na wewe unataka ubishi, mimi nimekupeleka kwa yule Salima, wewe ili mradi uwe naye. Sasa na wewe leo unagoma. We baba wewe.
Ah, kweli mchawi ndugu bwana. Kwa hiyo unanionea donge. Mimi siogopi. Mimi ni wale ambao yani kama unavyoona masharukani wale manani, yani kwenye mapenzi mimi niko tayari kujitoa muhanga hivyo. Unaona zile ni kufa, mimi niko tayari. Lakini kumwacha yule mwanamke simwachi. Swali ni kwamba nilikutuma
Hapo mimi silijiongeza kubwa anajiongeza.
Ah, Kweli.
Wewe nimegundua wajengoa pandi mtungi na wewe hutopata demu eh. Shemeji.
Nani shemeji yako? Eh? Nilikuzuia nini na wewe umefanya nini leo? Kwa hiyo kukuzuia kwa mdomo haijatosha, si ndio? Unataka nikufundishe adabu?
Ndio. Uliniambia.
Inabidi kufundisha adabu kidogo ili siku nyingine usirudie.
Shemeji, nisamehe mimi sirudii tena. Sirudii. Shemeji, usinipige. Nakujua wewe vizuri. Shemeji. Shemeji. Jamani, jamani vibao vinauma basi. Shemeji yangu nisamehe mimi.
Sasa vile nilivyokupiga vinatosha kwa leo. Naamini utajifunza na ukirudia tena nitakufanya kitu kibaya. Cha leo kidogo.
Jamani. Shemeji hayupo, ameyayuka.
Ah, kamkubwa.
Sogea. Sogea.
Ah, usijali kaka, mimi hapa nasikia na uwezo wa kusikia zaidi mbali kuliko karibu.
Nyundo, nakuomba sogea hapo.
Ah, usijali kaka, nasikia hapa hapa. Una nia gani na mimi kaka eh?
Sawa. Nyundo, nilivyokufuata mara ya kwanza nilikwambiaje?
Nilikuelewa kaka, niachane na mwanamke wako eh?
Ulifanya hivyo? Ehe. Kwa nini mara ya kwanza nilivyokuambia hukunielewa? Lakini Nyundo, mbona rafiki yako anakutafutia sana wanawake? Kwa nini unamng'ang'anikia mchumba wangu mimi? Mimi nimekukosea nini?
Ah, nilimwambia lakini hivyo hivyo.
Ah, kwa hiyo mtake kwa sababu mpenzi wangu. Sasa leo nataka nikuoneshe kwa nini siku ile nilikupa onyo. Leo nakupa onyo mara mbili ya siku ile.
Ah, tusifikie huko mheshimiwa. Mimi bwana na wewe, mimi na wewe ni kitu kimoja, haina maana kugombana. Uelewa mheshimiwa, sikie huko bwana eh.
Unaniletea masiala, eh? Unaniletea masiala sio? Unajisikiaje? Oho. Inauma eh?
Kinauma.
Aha. Sasa hapa bado. Angalia juu.
Una tena hapa moto. Kaka, nimekuelewa hapo mheshimiwa.
Hapa unajisikiaje pua? Sawa. Na mimi ndio nataka hivyo hivyo. Sasa nisikilize. Na tena unisikilize vizuri kabisa. Achana na mpenzi wangu. La sivyo nitakuua. Uwe.
Mama, sasa mimi nafanyaje?
Tena tena mwingine.
Nilikwambiaje?
Kama mimi mbona nimeyafanya yote? Bwana mama, nipo wakati mgumu mimi, unakotoka vibao hapa tena ni kuna nini babangu? Kuna nini?
Sawa kabisa. Kazi yako mimi nimeiona na umefanya vizuri kabisa.
Ila sasa ukutenda kabisa kwa uzuri. Wewe umeshindwa kumshawishi rafiki yako ili kumpata yule mwanamke.
We baba mbishi yule Nyundo mbishi, yani aelewe, nisikilize, lakini mimi nitajitolea tena tena nitamwelekeza, lakini baba usinipige leo baba, maana nilikotoka huko nimepigwa mibao, sijui nani, sijui yule mwingine wa kuyayuka yule amenipiga mimi.
Nisikilize, maisha yako yapo kwenye mkono wangu.
Hapo sasa huko kujapona vizuri, huko kujapona baba, usinipige, usinipige.
Sasa nataka nikuonyeshe kitu hiki kimoja ili uelewe nini namaanisha.
Tulia lakini achane na karibu.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu. Kwanza hakika wewe ni rafiki mwema sana kwangu. Unajua mimi nimezoea kuona watu wengine mnaongea vizuri mnapokuwa kijijini, lakini ukishatua tu hapa da anakuzimia simu. Huwezi amini, nilikuwa ndani ya gari nilikuwa naogopa. Nikasema huyu jamaa huyu asije akanizimia simu.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa umefika salama. Wewe jisikie upo huru, jisikie kama upo nyumbani kabisa.
Unajua mtu sio mbwa bwana. Watu wameumbwa kubadilika. Watu wakishafika mjini hapa, unaambiwa mjini wewe njoo tu na mabegi yako, tabia utazikuta huku huku. Watu wanabadilika bwana. Ila nashukuru ndugu yangu, bado uko vile vile na moyo wako safi. Hiyo moyo zamani ulikuwa nao mitume tu.
Na umefanya vizuri kwa sababu kama ungekaa huko huenda yangekukuta makubwa zaidi ya hayo. Upo kwangu hapa, mimi nitajaribu kukusaidia, nitajitahidi kwa hali na mali. Yaani weche gwaombe, yaani mimi sina hayo maneno kabisa. Mimi ni mtu ambaye niko peace sana.
Kwanza mimi nafurahi. Ila sasa wewe bwana, mchezo wako kuchanganya na Kilugha hujaacha tu. Hapa uko mjini kaka.
Unajua wazee wa zamani wanasema usiache utamaduni wako. Kwa hiyo na mimi utamaduni wangu nauendeleza. Wenyewe andolwe maelo sana mambo ya Kiswahili.
Sasa ndugu yangu, mimi nikuombe kitu bwana, hapa mjini mimi siwezi kukaa bure. Ninachokuomba bwana, katika pita pita zako, kama utatokea kibarua au kazi yoyote, basi uje unishtue na mimi bwana, niende nikafanye. Si unajua tena mambo ya kusaidiana bwana.
Yaani wewe kuhusiana na hilo ondoa shaka. Alafu kingine ukiwa unasema kuwa unaniomba unanikosea, kwa sababu mimi ni ndugu yako, ni jukumu langu mimi kukutafutia wewe kazi, kwa sababu hapo wewe ulipokuja wewe ni mgeni, mimi ndo mwenyeji wako. Na kingine ni kushukuru umekuja wakati mzuri sana. Pale saitini kwetu pale kuna nafasi pale ipo, ila wanatafuta mtu mwaminifu ambao anaweza kumkabidhi majukumu na akatekeleza kwa wakati.
Mimi ndio maana nasema wewe kaka una moyo wa kinabii kaka, wewe una pepo yako eh? Wewe una moyo fulani hivi, yaani moyo mkunjufu haujapindapinda, yaani moyo hauna makona kona eh? Kaka mimi nashukuru bwana, na nitafurahi sana kama itakuwa hivyo, kwa sababu sikutarajia kabisa kama nitakutana na mapokezi kama haya na unaweza kuniunganishia vitu kama hivi eh? Nifanyie hivyo bwana, mimi nitashukuru sana ndugu yangu, na pia nashukuru kwa msaada wako wote unaonyesha tangu nimefika hapa.
Hapa mimi nilikuwa ninaenda kazini, nataka niwahi kazini mapema kwa sababu kuna kakazi nilikuwa sijakamalizia. Ila ukiwa unajisikia njaa au unahisi njaa muda wowote tu, ukitoka hapo nje kuna sehemu hapo wanauza vitafunio, chapati, ugali, kila kitu pale kipo.
Mbona dukani kuna nini pale?
Kwa mama Abu, sijui ndo mama Abdalla yule.
Ah, Mama Abdalla. Basi haina shida ndugu yangu.
Wewe ukifika tu pale ulizia mama Abdalla atakuelekeza.
Haya bwana, basi poa poa bwana, poa poa.
Haya ndugu yangu.
Huyu bwana mkarimu sana.
Mbona unaogopa? Hujawahi kuonana na mtu kama mimi?
Mbono mzee, mimi akaelewa ya mimi kwani mimi sijai kukuona hata kukuona tu. Kwani kuna shida gani? Mbona sikujui jamani?
Leo ndio umeniona. Cha kufunza wewe kufuatilia mambo ambayo hayakuhusu hata kidogo.
Mambo gani au mbona mimi sielewi mzee?
Sasa unisikilize kwa umakini. Wewe unapenda sana kufuatilia mambo ya watu ambayo hayakuhusu. Sasa leo mimi nimekuja kukuonyesha mfano mdogo tu.
Mfano gani huo? Mbona unaniacha nje ya panda?
Leo ndo mwisho wako.
Nini? Unasemaje? Sasa mimi kosa gani nililokufanyia mzee mpaka unataka kunitoa maisha roho yangu jamani? Bana naomba unisamehe.
Nishafika mwanangu, kanipokea freshi. Oya, huyu jamaa mwanangu ana moyo safi sana. Mimi nilijua atabadilika. Si unajua binadamu bwana. Hajabadilika chochote, yani uko vile vile mwanangu, moyo safi, amenipokea. Hapa yenyewe ninapokuambia hapa. Niko chumbani kwake mwanangu, nimetulia hapa, ametoka ameniambia ananifanyia mpango wa mishemishe. Yobu, unajua. Oya mwanangu, nina furaha wewe. Niko chumbani. Nitakupigia kaka, nipo kwenye kikao na kikao. Nitakupigia. Hadi huku unafanywa.
Kwa hiyo umeona umenikimbia mwenyewe, sitokupata, si ndio?
Mimi jamani, unanisingizia mwenye. Mimi nakukimbia wapi na wapi jamani?
Unaniona mimi mtoto, si ndio? Kwa taarifa yako mimi sikimbiliki. Nakwambia kabisa, yani popote utakapoenda mimi nitajua. Na sio mimi tu, hata yule mwingine.
Wewe Babu Madevu anapajua ni huku?
Ndio.
Mimi sitaki. Mimi kama vipi bwana, bora ubaki na mwanaume wako bwana. Mimi sitaki bwana. Wewe rudi kwa mume wako bwana.
Unasemaje?
Ulimi hauna mfupa. Wewe wa kwangu tu. Wewe tu wa kwangu.
Ukiendelea kuniongelea mambo yako ya kijinga, nitakupiga mabao.
Tusifikie huko. Kupigana nini bwana? Vitu vingine vinakaa tu tunavizungumza, vinaisha.
Labda tu nikupe taarifa, rafiki yako wa kijijini ameshauawa, na hata huyu uliomfuata hapa pia naye ameshauawa.
Mama Omolo. Omolo alikuwa kweli. Acha masiara bwana. Omolo katoka hapa ndani sasa hivi hapa. Omolo katoka hapa ndani sasa hivi.
Bila wewe huyu wa huku asingekufa. Kielele chako cha kuja huku ndo kimemponza mwenzako. Na nikupe tu taarifa, mimi na wewe hatuwezi kuachana mpaka kufa kwetu. Sasa ole wako siku nyingine urudie kuniambia mimi na wewe tuachane, nitakufanyia kitu kibaya.
Sawa. Sawa. Omolo, Chunda. Jamani, sasa kama wote wamekufa. Jamani, Omolo baba wa watu mwema yule jamani. Jamani, jamani, nimemsababishia kifo Omolo jamani. Sasa kwa nini umemuua? Bora hata angemuua yule Chunda tu kule kijijini, hana hata faida. Sasa huyu mwenyewe kaniambia ananitafutia kazi ya kuda. Mimi hapa siwezi kukaa kwa kweli, siwezi kukaa. Mimi hapa siwezi kukaa. Kama hapo umepajua mimi nitaondoka, nitaenda sehemu nyingine, nitajificha tu, nitaenda paka nitawapoteza. Nafanyaje hapa?
Nilikwambia cheza na vitu vyote, lakini usicheze na huyo mtu hapo. Naona hukunielewa, si ndio?
Hata mimi nimeshakwambia siwezi kuvumilia upumbavu unaoendelea. Siwezi kukubali kuona kijana huyu anaharibu furaha ya moyo wangu. Nilishakataa na ndio maana nimefanya haya yote. Wewe unasemaje?
Wewe furaha uliipoteza mwenyewe na wala sio mimi. Tamaa zako ndo zilizokuponza. Kwa nini unanifuatilia lakini?
Unajidanganya sana. Wewe huna lolote. Na nisikilize, wewe ni mpenzi wangu na sitoweza kukuacha. Na kuanzia sasa nahitaji tuondoke, turudi tulipotoka. Basi.
Iko kitu sahau katika maisha yako.
Katika maisha yangu sijawahi kuacha, na wewe nakuhakikishia sitoweza kukuacha. Utaendelea kuwa mpenzi wangu na tutaondoka tu.
Na mimi siwezi kurudia matapishi hata siku moja.
Chagua moja katika haya mawili, uondoke na mimi tuishi wote, au niendelee kummaliza.
Nimeamua kuchagua moja, na moja lenyewe ni kukuua.
Hiko ndo nilichoamua kuchagua mimi.
Kwa msaada wako. Kiukweli bila wewe leo hii mimi ningekuwa tayari nimeshakufa. Lakini najiuliza, kwa nini umeamua kunipenda kiasi hiki?
Unajua, kabla ya kuwa na wewe nilikuchunguza kwanza, nikajua hauna mwanamke wa aina yoyote yule, na haujawahi kuwa hata na wewe mwanamke, na ndio maana nikaona wewe ndio ni mwanaume sahihi sana kwangu.
Hayo unayosema ni kweli, wala hujakosea. Unajua mimi nilikuwa sitaki kuwa na wanawake kwa sababu naogopa kuumizwa katika maisha. Mimi ninachoamini katika maisha yangu, mwanamke atafutwa, mwanamke sahihi, ukifika muda sahihi atakuja kwenye maisha yako. Nakupenda sana, unafanya vitu vingi sana ambavyo kikawaida lazima mtu ujiulize, kwa nini mtu anafanya haya yote.
Usijali, nimekupenda mwenyewe, nitafanya kila kitu kwa ajili yako, na ninakuahidi siwezi kukuumiza, kwa sababu wewe ndio chaguo langu, wewe ndio mwanaume ambaye nimekuona uko sahihi kwangu, na ninakuahidi tu nitaishi na wewe mpaka kufa kwangu.
Mimi ni shahidi pia kwa kile ulichokifanya leo. Kwa hakika umenipa matumaini kwa kiasi kikubwa sana, ila nikuombe tu, tafadhali usije ukaniumiza, usije ukanifanyia tofauti, utanifanya niteseke mwenzako. Unajua, kuanzia siku ya kwanza nakutana na wewe, moyo wangu, akili yangu na kila kitu changu vyote ni mali yako. Lakini baada ya kuja yule jamaa alinifanya nikate tamaa. Mimi niseme kitu kimoja, huu mwili unaouona ni mali yako.
Nilikuahidi nitakulinda kwa hali yoyote ile, na nimefanya hivyo na nitaendelea kufanya hivyo. Umemwona kama yule, nilimpenda sana, niliona sina mtu yoyote katika hii dunia zaidi yake, lakini mwisho wa siku aliamua kuniumiza. Mimi nikipenda huwa napenda kweli, lakini ukiniuzi, nikikutoa katika moyo wangu siwezi kukurudisha tena. Kahangaika sana na wanawake wengi, lakini baada ya kugundua mimi ndo sahihi kwake, kaamua kurudi, lakini mimi siwezi kurudiana naye tena, na ndio maana ninaweza kufanya kila kitu kwa ajili yako. Chunga maneno yako unayoongea, usije ukayapindisha na wewe.
Na kuahidi nitakupenda mpaka siku ya mwisho wa maisha yako, na siwezi kuja kukusaliti. Huu mwili ni mali yako,
Wewe ndo mwanaume sahihi kwangu, kwa hiyo nakuahidi kukupenda maisha yangu yote.
Na mimi nakuahidi nitakupenda katika maisha yote yaliyobaki. Siwezi kuwa na mtu mwingine yoyote zaidi yako. Nitakupenda mpaka kufa kwangu.
Nafurahi kusikia hivyo.
Usijali, kwa kuwa umeamua kunipenda utafurahi zaidi.